Na mtazamaji, naona tayari kwamba Crispin yako tayari, na kama unavyojua wanasema mchuzi wa kondoo lazima unywewe wakati uko moto, ukipoa ni mafuta matupu. Kwa hiyo hakutaka ni upoeshe, anasema niende moja kwa moja kwake Crispin aweze kulifanikisha hili kuhusiana na siku hii muhimu sana ya kuhusiana na masuala ya matibabu katika swala zima la vita dhidi ya nasuri. Kwa acha nikupe nafasi ndugu yangu Crispin, utufahamishe uko wapi, siku muhimu sana hii ya kitaifa, utufahamishe mengi kuhusiana na mipango ambayo imepangwa kutokana na wale ndugu zetu ambao wana matatizo hayo ya kiafya.
Na Rashid, nipo katika hospitali ya rufaa ya Kisii ambapo hii leo washikadau mbalimbali katika sekta hii ya afya wanakutana hapa kama njia mojawapo tu ya kutoa hamasisho kabambe kuhusiana na ile tatizo la nasuri ama fistula. Washikadau hao sasa wangali wanaendelea kusubiria wenzao, lakini unavyotizama hivi ndivyo hali ilivyo katika eneo hili wakiwa na mabango, kuna bendi maalum hapa na hii leo ni siku watakuwa wakizuru maeneo mbalimbali, watakuwa wakifanya msafara wa amani katikati mwa mji wa Kisii na maeneo mengine, kisha watakongamana katika eneo la Daraja Mbili wakati ambapo kutakuwa na hafla ya kuhamasisha umma kuhusiana na hali hii, kwa sababu kuna wengi ambao wamekuwa wakiathirika kutokana na tatizo la nasuri, hususan wale ambao wako mashinani. Leo tunataka kujua tu katika kaunti ya Kisii mikakati ipi ambayo imewekwa kama njia mojawapo tu ya kuhakikisha kwamba umma umeweza kuhamasishwa kuhusiana na masuala yanayofungamana na nasuri. Ninaye wakuu ambao wamehusishwa katika mchakato huu mzima. Nataka tu niweze kuzungumza nao watuelezee tu siku hii ya leo tutarajie nini, alafu atuambie pia hatua ambazo zimepigwa katika kaunti hii ya Kisii kuhusiana na tatizo la fistula ama nasuri. Karibu katika runinga ya Citizen, tuambie labda jina, alafu tuambie umuhimu wa siku hii ya leo.
Naitwa Dr. Matiko Giabe. Mi ni County Director wa Medical Services hapa Kisii. Siku hii ya tarehe 23 mwezi wa 5 kila mwaka kuna kuwepo na kuadhimishwa kwa siku hii ya fistula ambalo ni tatizo linalowahusu akina mama ambao wamepata ujauzito, lakini kwa sababu moja ama nyingine wakati wa kujifungua unakuta kuna kuwepo na tundu linalounganisha aidha kibofu cha mkojo na njia ya uzazi ama njia ya haja kubwa. Sasa kama kaunti tumechukua hatua ambazo zinatusaidia ili kupunguza tatizo hili. Mojawapo ya mambo ambayo tumeyafanya ni kuwa na wataalam, waganga wakuu wenye taaluma ya kuhudumia hawa akina mama pamoja na manesi husika, wale wakunga na wale wauguzi wasaidizi ambao wamekwisha kupitia mafunzo haya, ambapo idadi yao ukiwajumlisha watafika kwenye 25 hivi katika kaunti nzima. Sasa hii inatusaidia kuwatambua wale akina mama ambao wanakuwa na tatizo kipindi wanapopata uchungu wa kuzaa, ili wale walio na njia ambayo haitoshi, wale ambao wanachukua muda mrefu katika hii hatua ya uchungu wakati wa kuzaa, wanatambuliwa mapema na wanapata huduma ambazo zinatolewa na waganga wetu wakuu katika sekta ya akina mama. Kama kaunti, kitu kingine ambacho tunakifanya kwa sasa hivi, kwa wale ambao kwa bahati mbaya wamepata tatizo hili, tunakuwa na baada ya kila muda kuwa na waganga ambao wanahusika na tiba hizi, wanakuja wanafanya kazi na waganga wetu katika hospitali ya Kisii kuwasaidia wale akina mama ambao wana fistula tayari. Hili tunalifanya kupitia wenzetu ambao wanaungana nasi kutoka taasisi binafsi, ambapo kila mwaka tunakuwa na hizi camps, medical camps ambazo zinakuwa zinafanya hizo operation. So hivi karibuni kama county mtasikia matangazo ya jinsi tutakapokuwa tunawasaidia hawa akina mama. Zaidi ya hapo tumekuwa pia na program za kuwasaidia wale ambao wamekuwa na hili tatizo la fistula kwa muda mrefu, kwa sababu mara nyingi wanakuwa wamenyanyapaliwa katika mazingira yao ya jamii. Wanapokuwa wanataka kurudi pale inakuwa ni vigumu kwa sababu ya tatizo la stigma ama kunyanyapaa. Sasa tunachokifanya, tunawatafuta pia taasisi binafsi pamoja na serikali ya Kisii County, tunakuja pamoja ili kuona ni njia gani tunaweza tukawarudisha katika jamii ama reintegration, ili waendelee kuishi maisha yao kawaida baada ya muda mrefu wa kuwa wamenyanyapaliwa. Yes.
Asante sana daktari. Wacha tuzungumze na wengine pia hapa. Utatuambia labda unapoendelea kuhamasisha umma kuhusiana na hali hii, Labda tatizo huwa wanakumbana nayo ni kama gani, na hususan wale wanatoka kule mashinani?
Kwanza kabisa kwa majina naitwa Dr. Victor Moseti. Mimi ni gynecologist, obstetric and gynecologist katika Kisii County. Vile mnavyosikia, fistula ni communication kati ya upata kibofu na njia ya uzazi, na sana sana huwa inaletwa wakati unapata wakati mama anapokuwa anajifungua, unapata njia ya kizazi ni maybe ni ndogo and alafu unapata mtoto anapopita anaweza kufinya kibofu hadi kikawa kimefinyika sana, and then huwa kinaleta tundu ambayo inakuwa that communication between the vagina and the bladder. So with that, due to the delays, also due to the small pelvic, the pelvis of the female, then that's what causes the fistula. So how to prevent this fistula? Number one is very easily preventable because number one, if you come to the hospital early enough, you're able to assess if indeed you are able to deliver normally or you're able to deliver in other ways. Number two, we're able to prevent delays, especially if you find that you are going to have what we call, like, for example, obstructed labor. If you have obstructed labor and you're in a hospital setup, then we're able to identify it very fast and we prevent that. Otherwise, if you ukichelewa, then it becomes very difficult for, and then that's how it develops.
Asante sana.
Yes.
Naam, Rashid, ndivyo hali ilivyo. Tulikuwa na mmoja wa wale ambao wamekuwa na tatizo hili. Nataka tu atuambie tu kwa ufupi tu kisha tuweze kuelekea kule Makueni. Hebu tuambie unaitwa nani, alafu wewe umuhimu wa siku hii hususan kwako ni gani, alafu ungependa kutoa ushauri upi kwa wale ambao wako kule mashinani?
Kwa majina naitwa Lilian Nyagaka. Mimi ni mmoja wao mwenye alikuwa anaishi na hii shida yenye inaitwa fistula, but I no longer have it cause nilitibiwa na shirika moja lenye linaitwa Daraja Mbili lenye linishughulikia mpaka nikapata matibabu na sasa niko sawa, najivunia kuwa mama mwenye ako na furaha. So naimisha wamama wenye wako huko nje, yeyote mwenye anatoa hewa bila kujua anatoa hewa, mwenye anapitisha mkojo bila kuweza kuzuia, mwenye anapitisha choo bila kuweza kuzuia, na mwabidi ajitokeze na yeye apate matibabu ya free. Shirika Daraja Mbili linakushughulikia hata transport na kupea tenye unatoka, matibabu ni ya free hadi uende nyumbani. Na after kuenda nyumbani pia wanakufuatilia, wanaona unaendelea aje. Wengine wetu tuko na chama zenye ziliundwa na hiyo shirika la Daraja Mbili, na wengine wetu tumepata misaada, tumeanza kupata biashara zetu na tunajivunia kuwa wamama.
Asante sana. Ulivyosikia hapo Rashid, wanasema wanajivunia kuwa wamama licha ya kuwa na tatizo hilo hapo awali. Kwa sasa wanaendelea na shughuli zao za kawaida baada ya kupata matibabu maalum. Kwa hivyo ndio taswira kamili kutoka hapa. Watakuwa wakifanya msafara katikati mwa mji wa Kisii, kisha watakuwa wakikongamana katika eneo ama katika soko la Daraja Mbili, ambapo hapo ndipo umma utakuwa ukifika hapo ili waweze kuelimishwa kuhusiana na siku hii ya kimataifa ya kuhamasisha umma kuhusiana na masuala ya nasuri. Kwa hivyo tutaachia hapo, tunataka niwapeleke hadi kule kaunti ya Makueni aliko mwanahabari mwenza Michael Mutinda, tuweze kusikia wenyeji hapo wanazungumzia nini. Utakumbuka kwamba pia nafahamishwa kwamba tutakuwa tukirejea studio tuweze kusikia mengi kuhusiana na taarifa yanayofungamana na masuala kama haya na vile vile kuhusu taarifa zingine zinazozidi kuchipuka kote nchini. Rashid.
Naam, shukran sana Crispin Otieno kwa kutufahamisha kuhusiana na swala zima la nasuri, ambapo kwa kweli ulimwengu unaadhimisha siku ya uhamasisho kuhusu ugonjwa wa nasuri, unyanyapaa na pia vile vile gharama ya matibabu, na hivyo ndio ambavyo vimeweza kutajwa kuwa vikwazo vikubwa tu kwa wanawake wanaugua nasuri ama ukipenda fistula. Ni swala zito sana na ndio maana tumekupeleka aliko mwenzangu Crispin Otieno kule Kisii ili kupata yakini ya kile kinachoendelea. Na